Ujambo. Unajua kukataliwa kunaweza kuwa fumbo la siri lako la kufanikiwa. Ndiyo, kukataliwa. Hebu tuzungumze zaidi kuhusu hili. Katika maisha, kukataliwa ni jambo la kawaida kabisa. Kumbuka ulipotuma maombi ya kazi na kukosa? Au labda uliomba msaada na ukapata hapana kama jibu. Haya yote ni sehemu ya safari yetu ya maisha. Je, unamfahamu Thomas Edison? Mwanasayansi huyu maarufu alikataliwa zaidi ya mara 1000 kabla ya kutengeneza balbu ya umeme. Kupitia kukataliwa huko, alipata nguvu ya kuendelea na hatimaye akafanikiwa. Mfano mwingine ni Oprah Winfrey. Mwanzoni mwa kazi yake alifukuzwa kazi kama mtangazaji wa habari. Lakini angalia sasa, ni miongoni mwa watu maarufu zaidi duniani. Kukataliwa kulimfanya awe na nguvu zaidi. Kushindwa sio mwisho wa safari. Badala yake ni mwanzo wa njia mpya. Angalia kukataliwa kama fursa ya kujifunza na kukua. Kila hapana inakuleta karibu na ndio yako. Kwa hivyo unapokumbana na kukataliwa, kumbuka tu kwamba ni sehemu ya kawaida ya safari ya mafanikio. Usikate tamaa, simama imara, jipe moyo na endelea kusonga mbele. Kukubali kukataliwa ndiyo msingi wa kutimiza ndoto zako. Shikilia ndoto zako na utazifikia. Hilo ndilo fumbo la siri la kukataliwa.